Ikiwa ni baada ya siku chache tangu kutokea kwa kifo cha aliyekuwa mfalme wa Oman Sultan Qaboos, Waislamu visiwani Zanzibar wamejitokeza katika msikiti wa Jamiatu Zanzibar ili kumwombea dua kiongozi huyo.
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة.
إيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا وطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.
Mwanadamu anapofariki inqata amalu, isipokuwa kwa yale aliyoyatenda. Na katika aliyoyatenda mtu ni amali zake. Kasaidia wengapi? Katoa sadaqatul jaria kwa mambo mengapi? Kafundisha watu wengapi? Wengapi kawalea kwa namna mbalimbali. Mtoto si lazima uliyemzaa. Wote tuliokuwepo hapa tunashuhudia amali za mzee wetu, kiongozi wetu almarhum Sultan Qaboos Al-Said, ikiwemo amali ni ya huu msikiti. Ninaamini laiti kama taarifa hizi zingelitoka mapema na watu wengi zaidi wangelizisikia, basi msikiti huu ungekuwa hauna pa kukanyaga. Yote yanaonyesha ni bishara za mtu huyu kwamba alikuwa ni mwema na alikuwa akisaidia mambo mengi ya kheri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke pahala pema, azitakabalie amali zake na amjalie wepesi katika hisabu yake. Na sisi vile vile Mwenyezi Mungu atujalie tufuate katika nyayo hizo hizo za wema, ili tuwe katika nafsi almutmainna ambayo Mwenyezi Mungu kasema, ya ayatuha nafsul mutmainna udkhulu ila rabbiki radiyatan irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Msiba huu kwa ujumla umetugusa sote, na hata serikali kwa ujumla umeugusa msiba huu. Viongozi toka majuzi wanakwenda kwa balozi kwa ajili ya kwenda kumpa mkono wa pole na vile vile kusaini pale kwamba wamefika na kumpa mkono wa pole Mheshimiwa balozi. Lakini vile vile serikali katika kuonyesha kwamba imeguswa na jambo hili, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametuma ujumbe wa serikali kwenda Omani kwenda kupeleka salamu za rambirambi kwa mfalme mpya ambaye huyu ameteuliwa juzi, Bwana Haitham Ibn Tariq, ambaye Mheshimiwa Rais katoa ujumbe kwenda kule ukiongozwa na waziri wa nchi afisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Abudu pamoja na mawaziri wengine, na tayari hivyo wameshafika Omani kwa lengo la kwenda kutoa salamu za rambirambi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na kwa wananchi wa Zanzibar. Jambo hilo pia limegusa kwa ujumla.
Sisi tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Wote sisi Zanzibar tumepokea habari, tunasema watu wa Oman na Zanzibar wote family moja wamepiga habari hii. Habari Faj'a, ولكن نقول الله يرحمه. وزي siku أيضا mimi nasema hapa Masjid Jami Zanzibar wamefanya leo wizara au yani maktab ya mufti, tunawambia shukrani kubwa sana, wamefanya salat al-ghaib na aidan sisi wamefanya dua fahii heshima yao, na aidan tumekuja wote pamoja, na tunashukuru aidan government ya Zanzibar, wote wamekuja kwetu ofisini, tumewasiliane pamoja, walakini tunasema inshallah Mungu atusaidie pamoja, na tunaomba kheri ya Zanzibar na Oman inshallah taala.
Msaada wake uko wazi kabisa. Mfano hapa Zanzibar, msikiti huu uliofanywa khitma leo, msikiti mkubwa katika misikiti mikubwa Zanzibar, msikiti mzuri. Tumesikia ofisi ya Mufti pia. Huyu bwana kawafadhili sana Wazanzibari ambao walioko Oman, kawapa posti kubwa kubwa, kawasomesha ndani na nje ya nchi ya Oman. Kwa hivyo fadhila zake kwa Wazanzibari sidhani kama Wazanzibari wanaweza kuzilipa, lakini Mwenyezi Mungu ndio mlipaji. Jambo lolote la kheri lililopituka mpaka binadamu aweze kulilipa, huwa tunalitegemeza kwa Mungu. Kwa hivyo huyu bwana kafanya makubwa kama hadithi iliyosomwa hapa, idha asda ilaykum ma'rufa, man asda ilaykum ma'rufa, yule anayekufanyieni wema fakafiuhu, mlipeni kadri ule wema wake. Fa in lam taqdiru, mkitoweza, fad'u la, mombeni dua.
Afuate nyayo za Mfalme Qaboos, awe na nia ya kuwaendeleza wananchi wake. Mfalme Qaboos kaichukua nchi mwaka 1970, ilikuwa haina skuli, haina hospitali. Nakumbuka shangazi yangu Bi Asia binti Jabir Al-Farisi ni miongoni mwa walimu wa kwanza Oman, na Dr. Salman Jabir Swaleh Al-Farisi na Muhammad Swaleh Al-Farisi ndio alikuwa mkurugenzi administrator wa hospitali ya Oman wa mwanzo. Hao wote walitokea Zanzibar. Zanzibar imetoa mchango mkubwa kwa Omani, na wengi katika Wazanzibari waliokwenda kuibeba Zanzibar na Emirates UAE wakainua katika mwaka 1970 kwa lengo wale wafalme ama wale maraisi ama wale wakubwa walikuwa na lengo la kuendeleza nchi zao na kuwaonea huruma watu wao za kweli. Kwa hivyo kio mtu yoyote anataka uongozi afuate mfano wa Sultan Qaboos wa kuwa na imani na kuwa na huruma na kuwatakia maendeleo. Muda mfupi wa miaka 50 Omani utadhani ina maendeleo ya miaka 500.
Katika kheri zake alizozifanya ni msikiti huu ambao mimi ni imamu msaidizi hapa, nasalisha katika msikiti huu. Kwa hivyo kuonesha kwamba ni mtu wa kheri, zile huduma zote ambazo za msikiti basi alikuwa anatoa yeye mwenyewe, kuanzia huduma kubwa mpaka ndogo. Hamna huduma yoyote inayotoka nje, yani kwa asiyekuwa yeye. Kwa hivyo hii ni dalili ya kheri, na ndio yale maneno aliyosema Imam Shafi, la tamna'anna yada al-ma'rufi an ahadin, nini fal khairu hibbatu, la tamna'anna, msizuilie yada al-ma'rufi, mkono wa wema, an ahadin, kutoka kwa yoyote, fal khairu hibbatu, khairi ni pawa. Wa afdalu nnasi ma baina alwara, na mbora wa watu miongoni mwa watu, rajulun, ni mtu ambaye tuqdha ala yadihi, hupatikana katika mikono yake, linnasi hajatu, haja za watu. Kam mata qaumun, wangapi katika watu wamekufa, wama matat makarimuhum, lakini mema yao hayajafa. Waasha nnasu, na watu wengine wanaishi, wahum baina nnasi amwat, lakini baina ya watu ni wafu. Kwa hivyo kwa yale mema yake utadhani huyu mtu yuko hai, kafanya mema katika nchi yake ya Oman, kawahudumia wananchi wake, umri wake wote, kichwa chake chote alikuwa anafikiria awafanyie nini raia zake wa Oman, na kawafanyia alioweza kuyafanyia. Tunasema tena palipobaki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini amejitahidi sana kiasi cha kwamba kila raia wa Omani basi aliathirika na kuondokewa na mzee wetu huyu, kama tulivyoathirika sisi ambao tuko huku Zanzibar.
Kwa hiyo mnataka kuniambia msikiti huu hauchangishwi hata mfereji?
Naam, huu hauchangishwi kitu chochote manake.
Baada ya kusikia taarifa za msiba mlipokea vipi nyinyi?
Naam, na tumepokea kwa masikitiko na kwa mshtuko mkubwa. Waumini tuzidi kumwombea dua mzee wetu huyu ambaye katufanyia mambo mengi kama tulivyoambiwa, man sanaa minkumul ma'rufa fakafiuhu, walikufanyieni mema mlipeni, fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lahu, ikiwa hamjapata cha kumlipa basi tumuombe dua. Na hamna jambo kubwa kwa waumini wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki kuliko dua.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema innal mayita kalmughriqil mut'ib, hutokezea baadhi ya maiti ikawa kama mfano wenye kuzama. Yajidu man yanqidhuha, hutaraji wale ambao watakuja kuwaokoa. Kwa hivyo tunategemea mema aliyoyafanya mzee wetu huyu iwe ni ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, antakuna au an yakuna fi mizani hasanatihi, iwe katika mezani ya mema yake yauma alqiyama, siku ya Kiyama, kwa aliyoyafanyia raia wake wa Omani, bali hata aliyotufanyia sisi watu wa Zanzibar. Kwa hivyo tunamwombea kila la kheri na baraka huko alipo insha.